Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha sana kupatikana promoters na watu ambao wanaziinua ngumi. Pamoja na hayo, kila jamii ina watu wema na watu wabaya. Hakuna jamii na watu wema watupu, wala jamii yenye watu wabaya watupu. Wapo baadhi ya watu ambao hawako serious kweli katika udhamini wa ngumi. Kwa hiyo tunaomba sana, ukijiona wewe haupo serious ukae kando, kwa sababu unaiharibia na kuichafulia tasnia ya masumbwi sifa ambazo tunazihitajia sana kwa sasa katika kuinua tasnia ya ngumi. Tunataka watu wa kweli, tunataka watu waaminifu, tunataka watu ambao wameamua kwamba wawe ni mapromota. Upromota uko sampuli mbili. Kuna mapromota ambao ni wafanyabiashara ambao hawa wanamchukua bondia ambaye kishatengenezwa, bondia tayari ana jina, bondia tayari ana umaarufu, wanampa pambano kwa sababu wanafanya biashara ili waweze kupata chochote. Kisha kuna mapromota wanaoinua watu underground from zero, hakuwa chochote mpaka anafika mahali, yani ni kuinua vipaji kwa maana nyingine, mpaka anafika mahali anakuwa ni mtu ana jina, anatajwa na anapata kipato chake kwa njia ya boxing. Kwa hiyo mapromota wote hawa na wahusia wawe serious. Usimtengeneze mtu kwa lengo aje kuwa mtumwa wako baadaye, kwamba akitaka kucheza kwa mtu mwingine mpaka umwambie wewe, akitaka kwenda nje mpaka umpe ruhusa, akitaka wewe ni promoter, sio manager. Ukitaka kufanya mambo hayo, manage bondia. Anyway, nachoona ni kwamba Tanzania inafanya vizuri sana hivi sasa katika upande wa mapambano. Katika Afrika nzima hakuna nchi inayotuweza tena katika uandaaji wa mapambano makubwa na yenye hadhi ya kimataifa. Tumezishinda hata baadhi ya nchi za Ulaya, tumezishinda mpaka pengine Amerika ambayo yachezwa ngumi na zinapendwa, hawana mapambano makubwa mengi kama ilivyokuwa Tanzania. Ndio maana watu wengi katika mapambano ya nje wanawania katika Afrika mabondia wa Tanzania, kwa sababu ndio wenye rank, ndio ambao ukisoma na nyota fulani ni bondia namba fulani, ni bondia na fight fulani, bondia mdogo lakini ukuta na fight 10 ngapi, kuonyesha kwamba mapambano yanachezwa mengi madogo na makubwa. Hii ni nzuri sana kwetu. Tumpongeze kipekee sana Mama Samia kwa kutilia mkazo sana, mpendwa rais wetu, mambo haya ya kimichezo, kwa sababu yanatoa ajira kwa vijana, yanatengeneza urafiki, yanatengeneza afya za raia wake. Kwa hali hiyo, yote kwa yote, mabondia nao wawe serious kwenye kufanya mazoezi sawa sawa, ili watuonyeshe kwenye ringi kile ambacho wametreni, wamejifunza kutoka kwa makocha wao. Pale hapendi watu warushiani mawe pale, pale watu warushiani chupa pale. Tunataka kuona ulichotreni kwa kocha wako, utuonyeshe zile skills ulizonazo katika sanaa hii ya mapigano. Sio wewe ufike mahali ukufanya mazoezi ya kutosha uje pale inakuwa ni hatari sana, na watu wataona ngumi ni mchezo ovyo, kwa sababu wewe hauko fit. Unapokuwa fit, hata ukikutana na kigongo ukianguka, huwezi kusema kwamba eti wazimia ama enda kufa, kwa sababu ule ufiti unasaidia wewe kufanya nini. Lakini kama hauko fit afu ndio ukakutane na ngumi ya bondia, ukipigwa opposite ukizima, ionekana ubondia ni kitu cha hatari. Kumbe hata ukitaka kujenga nyumba yako, wewe ni fundi nyumba, ukidondoka juu ni kitu cha hatari. Ukiendesha gari yako ni kitu cha hatari. Ukiuza duka za wakaja majambazi ni hatari. Maisha yote yamejaa changamoto na michezo yote ina hatari, na watu wanakufa kwenye mipira, kwenye basket, kwenye nini. Kile kitu cha hatari kinachotokea sio matarajio yaliyotarajiwa pale, ni matokeo ambayo sio yanayotarajiwa, yametokea kwa bahati mbaya. Sasa itokee bahati mbaya, lakini usije pale kizembezembe, umejaa kitambi, umejaa nini, wajifuata kangumi. Ngumi si mchezo wa lele mama, inatakikana uwe fit. Siwezi mimi kuondoka tu kama mimi nimetoka kitandani kwangu nasema sasa nilicheza ngumi zamani, kwa leo nitaweza kucheza. No, kuna kipindi mchezo wa ngumi unategemea mwili wako ukoje. Wakati mwingine ngumi unajua nikipiga hapa kati mtu ataanguka, lakini je, ile fikra yako ya kwamba hapa kati yaangusha, mwili wako una uwezo wa kupiga tena hapa kati? Ukitamani upige hapa kati itachukua dakika ngapi? Saa nyingine inatakikana mtu uwe na kasi, uwe na nguvu, uwe na nini. Je, mwili una nguvu? Mwili wakati mwingine unakataa. Usije ukawa tayari mtu mzima kwa sababu wajua ngumi una hamu hamu tu, ukaamua upande kwenye ringi na vijana, utasababisha hatari na itaonekana mchezo wa ngumi ni mchezo hatari wa wahuni wa ovyo na nini, kumbe mambo hayako hivyo. Kuna mabondia ni wanasheria, ni nani huyu Katompa aliocheza na Selemani Kidunda ni mwanasheria, ni msomi. Kwa hiyo uboksa unaweza kufanya wewe uwe wa ovyo ama uwe wa sawa sawa.